Shalom Shabbat. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mimi Apostle na Reverend Titus Paul Dumi, ya ambaye nilimjua Bwana Yesu na kumwamini na kumkiri kwa kinywa changu mwaka wa 1988 wakati nikiwa na umri wa miaka 15. Yes, katika mji huu wa Mikocheni. Ya, na nilimpokea Yesu kupitia baba yangu mzazi ambaye anaitwa Paul Joseph Dumi. Ya, Paul Joseph Dumi ndio baba ambaye alinishuhudia wokovu. Kwa neema na rehema alikuwa ni baba mzazi, lakini pia alikuwa baba mzazi wa kiroho. Na baada ya hapo, nakumbuka 88 nilimaliza darasa la saba, japo niliweza kurudia tena darasa la saba. Kwa miaka ile shule zilikuwa chache za kwenda sekondari, kwa hiyo ilikuwa wanachukua grade A mpaka B ile ya plain, na wale wengine hawawezi tena endelea na sekondari. Kwa tena nikarudia tena shule darasa la saba na nikaweza tena maliza darasa la saba tena ya katika shule ya msingi ya Mikocheni. Lakini mimi ni mtumishi ambaye nimezaliwa mwaka 1974 ya katika hospitali ya Ocean Road ya pamoja na baba yangu Paul Joseph Dumi na mama yangu Esther Yohana Kwakwara. Hao ndio walinileta duniani na hao ndio walionilea kiroho na kimwili hata kumjua Mungu mpaka sasa. Kwa hivyo nilimpa Yesu maisha yangu mwaka 88 na nikabatizwa ubatizo wa maji mengi mwaka wa 2000, mwaka wa 90 nikabatizwa ubatizo wa maji mengi nikiwa na umri wa miaka 16 kwenda 17 nikabatizwa. Lakini katika hapo maisha yangu katika miaka ilikuwa moja ya vijana ambao katika mji wa Mikocheni pamoja na Sinza tuliweza anzisha kikundi kinachoitwa WWA, yaani Weusi Wagumu Asilia. Ya kikundi hiki kilikuwa cha music ya hip hop. Nilikuwa na mwenzangu ambaye anaitwa Michael Masakirija ambaye kwa jina la music alikuwa akiitwa Ayman. Yeye baba yake alikuwa mwasisi wa gazeti la Watu. Ya, na pia tulikuwa na ndugu zetu kama wakina Liko. Liko kwa sasa yuko kule Uingereza, pamoja na Franco ambaye yuko hapa Tanzania, alikuwa Uingereza kwa Tanzania. Tulikuwa na Steven ambaye kwa sasa yuko Namibia kwao, maana baba yake alikuwa Mzulu. Na pia nilikuwa na mdogo wa ambaye sasa ni mbunge wa Kibamba na pia ni moja ya mawaziri, Angel Kariuki, ambaye naye tulikuwa naye katika music, katika upande wa kuarrange music. Ya, sasa miaka ile ilikuwa mziki sio kama leo tunatumia kompyuta au simu. Ilikuwa mziki wa hip hop unategemea zaidi gitaa la bass, na mimi nilikuwa mmoja wapo wa kupiga gitaa la bass. Ya ushuhuda huu ukienda kwa aliyekuwa producer mkubwa sana music ya secular ya hapa Tanzania katika music ya live, ndugu yetu Marlon Linje, ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi wa Master J, ambaye ana studio yake Masaki na pia anasimamia masuala ya Bongo Star Search. Watakuelezea juu ya ushuhuda wetu kwamba ile miaka ya 90, 89 tuliweza kwenda studio kwa mara ya kwanza, mimi nikiplay guitar la bass, nikiarrange pia music pamoja na Tumaini, ambaye Tumaini huyu ni mdogo wa mbunge dada yetu ambaye ni Angel Kariuki, ya ambaye walikuwa wanaishi hapo nyuma ya usalama wa taifa hapa Mikocheni. Sasa tuliweza pata kibali kipindi kile, ilikuwa turekodi albamu yetu ya kwanza nyimbo 12 za hip hop ambayo Ambazo arrangement ya music tunapiga wenyewe live, bass inapigwa live, kiki pamoja na rhythm pamoja na underground na zile harmonies kupitia keyboard. Kwa tulitumia keyboard na guitar pamoja na drum machine. Lakini mimi niko katika section ya kuarrange music, kuorder music na pia hata kupangilia music katika hali njema, kwa sababu nilizaliwa na kipaji cha uimbaji na kupiga gitaa la bass na rhythm na utunzi wa nyimbo pia. Kwa hivyo miaka ile tuliweza kwanza, tulipata promoter ambaye alikuwa ni Mam. Mam kwa wale wa vijana wa zamani wanamfahamu, alikuwa ndio distributor mkubwa wa VCD zilipoanza, pamoja na mikanda ya audio ile ya kawaida ya utumbo, pamoja na video zile za VHF, zile video ya mikanda mikubwa, na ofisi zake zilikuwa pale Kariakoo Msimbazi, ya hapo karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi Center. Kwa hiyo Mam ndio alikuwa ametudhamini ile miaka ya 89 kutoa albamu yetu ya kwanza, na kipindi hicho studio zilikuwa ziko chache sana hapa Dar es Salaam, na miaka ile ya 89 mpaka 90 ilikuwa ni miaka ambayo Master J alikuwa ameenda kusoma Uingereza, nadhani kuchukua tena degree yake ya sound engineering katika masuala ya production, masuala ya matangazo na music. Kwa hiyo wakati huo tulipokuwa tumefanya hivi, basi tukaweza kwenda hapa Sinza, hapa Mama Africa, hapa karibu na maeneo ya leo tunaitwa Corner Bar ya pale kwa chini, mtaa wa chini kushoto, karibu na njia kwenda sokoni, ndipo palikuwa na studio ya kwanza ya Clouds ambayo ilikuwa inaitwa Mawingu Studio, na producer alikuwa ni DJ Bonlove. Na tulipofika pale tulijaribu kubagain kuhusu gharama za recording yao, lakini gharama ile nadhani Mam alishindwa, ndipo tukaweza kwenda kufanya recording Don Bosco. Lakini ilikuwa sawa sio tu kushindwa peke yake, kwa sababu kipindi kile uwezo wa DJ Bonlove ulikuwa sio mkubwa katika masuala ya kurekodi hip hop ya live, ambao unaingiza guitar bass, unaingiza rhythm, unaingiza kick za drum machine au za drum kabisa, na keyboard inaingia live. Kwa sababu kumbuka, mziki wa hip hop unaongozwa na vitu vikuu vitatu. Kwanza kick, alafu pili unaongozwa na ile underground au surrounding rhythm ambayo inapigwa katika keyboard ya ambayo tunaitwa harmonies. Lakini huu mziki pia unaongozwa tatu na gitaa la bass. Yaani kiki bila bass katika mziki wa hip hop hauwezi kwenda. Mziki wa hip hop ni kama mziki wa reggae. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu ya kwamba miaka hiyo tuliposhindwa pale, ilikuwa inaitwa Mawingu Studio, tuliweza kwenda pale Don Bosco. Kipindi hiko Don Bosco walikuwa wamefungua studio kubwa, ambayo ile studio wakati huo producer mkuu alikuwa Marlon Linje. Marlon Linje amekufanya production za music ya live mingi sana, kuanzia miziki ya baba wazee wetu ya akina Remmy Ongala, muziki ya live, maana yeye alikuwa mzuri katika mziki wa live ambapo vyombo vinapigwa live, sio kutumia system ya kompyuta au kutumia product kama leo tunazozitumia za AI na nyingine kwenye simu. Kwa hiyo tuliweza kupata kibali pale na tulifanya recording ya music yetu pale ule mwaka 89, na tulianza recording ile kuanzia majira ya asubuhi, yes, saa 12 asubuhi, na tulimaliza kesho yake tena. Tulitumia zaidi ya masaa 24 kufanya recording ya hiyo music, kwa sababu kumbuka, mziki huu ulikuwa unaongozwa zaidi na gitaa la bass pamoja na kick ya drum, na pale alikuwa na drum machine pamoja na piano ambayo inajaza zile surrounding voice harmony pamoja na lile rhythm ya kuweza kufanya mziki uweze kuwa na ladha. Kwa hivyo nyimbo nyingi, nyimbo ambayo ilinisumbua sana zaidi, ambayo hata Marlon Linje alikuwa mkali kidogo, ilikuwa ni nyimbo moja ambayo ndugu yangu Michael Masakilija ambaye ni Ayman sasa Na ambaye sasa hivi ni mtumishi wa Mungu na ameokoka kama mimi mwaka 2005, yuko pale kanisa la Efata, alitunga inaitwa Jama Jama Maisha Usongo. Yaani usongo maana yake lazima uwe na uchungu na maisha. Na hii nyimbo nilijaribu kutengeneza bass sana, lakini kila bass ilikuwa kidogo nataka kuendana na bass za wanamuziki wa kimataifa, Maro aliniambia no. Lakini mwisho niliweza kutunga bass moja ambalo liliweza kutouch ule muziki na ikabeba ule muziki ambao ilikuwa inapigwa tum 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 tum. Alafu ndio hapo Aiman alikuwa anaanza jama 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 maisha usongo, jama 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 maisha usongo, washikaji maisha usongo, kina mama maisha usongo. Ilikuwa ni Lagamafi ambayo ile bass nilijaza zaidi katika ule mziki, na ni moja ya nyimbo ambayo ilipendwa sana hata na Malo, hata na Mam, hata Malo ni mwenyewe producer alipenda hiyo nyimbo kwa sababu ya ladha ya bass pamoja na sound ya rhythm ya keyboard aliyepiga Tumaini ya pamoja na kiki ile ambayo tulikuwa tumeiarrange katika hiyo music. Kwa nini nimeamua kushare ujumbe huu kwa ufupi na kukushuhudia ushuhuda wangu ya kwamba mimi sasa ni mtumishi wa Mungu tangu mwaka 94 nilimrudia Yesu. Nilimrudia Yesu 94, na lakini mwaka wa 95 nilipata matatizo makubwa sana ambayo nilikuwa nasoma katika moja ya shule moja kule Temeke ya high school ya Kiislamu, na mnafahamu kipindi kile mwaka 95 palipotokea vurugu Zanzibar na pia na Dar es Salaam ilitokea vurugu kubwa sana wakati mzee wetu Mwinyi anang'atuka, na kama mnakumbuka hata Dar es Salaam kuanzia maeneo ya Mbezi, Kimara, mabucha ya nguruwe mengi yalivunjwa na palitokea mvutano kati ya hizi dini mbili ya Kikristo na Kiislamu, ambapo ndugu zetu Waislamu waliclaim ya kwamba Dar es Salaam ni mji wao. Na mimi wakati nasoma shule ile ya Kiislamu nilikuwa nafanya huduma huo mwaka 95 high school, kuhubiri habari za Injili ya Yesu Kristo na kuwafungua wengi, na nilipita mapito makubwa sana ambayo ni mazito, kwa sababu ilifika mahali hata nilipitia kipindi ambacho cha kutupiwa majini, na nakumbuka niliteseka sana katika hiyo hali ya majini, na nikapata malaria ya cerebral ambayo mwili wangu ulikuwa white cells zimeharibiwa na mwili ulikuwa mweupe mweusi kabisa, unaingia nyama ndani. Kwa katika huo ushuhuda ndipo kitu ambacho kikatendeka cha baba yangu wakati tunaishi hapa Mikocheni. Nilikuwa natibiwa katika hospitali ya kwa Dr. Kariuki hapa Mikocheni, Memorial kwa Dr. Kariuki, ambapo kuna chuo kikubwa cha masuala ya udaktari, masuala ya ufamasia na masuala ya unasi na clinical assistance. Kwa hiyo nilipokwenda kufanyiwa check up vipimo kipindi kile mwaka 95 ilikuwa mwanzoni, na yalikuwa majira yale yale ambayo nimezaliwa mwezi wa pili. Nakumbuka wakati tumeenda kupata majibu ya vipimo, nilikuwa nimekaa reception ya sekretari wa Dr. Kariuki mwenyewe, na chumba cha pili ndipo Dr. Kariuki alikuwa akiketi kule ndani. Wakati anaongea na mzee, Roho wa Mungu aliyafungua masikio yangu, nikamsikia akimwambia, mwanao ana malaria isiyo ya kawaida, imeharibu white cell na uhakika wa kuishi yeye ni mdogo, hawezi hata maliza huu mwezi. Sasa wakati naisikia hiyo sauti, nikamsikia Yesu akiniambia, hautakufa, hata kama nitaruhusu ufe, nitaruhusu uwe na experience ya kujua kuzimu, ya kujua jehanamu ya moto na kuifahamu mbingu ya tatu, kwa sababu kama Mtume Paulo alivyoonyeshwa, mimi pia nilipata neema ya kuiona mbingu ya kwanza, ya pili na mbingu ya tatu, ambapo utukufu wa utatu wa Mungu unafanya kazi. Kwa hivyo baada dokta kumwambia baba vile, Dr. Kariuki mzee marehemu alikuwa specialist wetu, kwa sababu hata baba yangu alikuwa akitibiwa pale, ambaye ni marehemu na alifariki Mikocheni Hospital mwaka 2019 ya majira ya mwezi wa tatu tarehe 28 alifariki pale, na hata mama yangu amekuwa akihudumiwa pale. Karibu familia yetu yote sisi tumekuwa tukihudumiwa katika hospitali ya Dr. Kariuki, kwa sababu ilikuwa ndio sehemu yetu ya kuhudumiwa pamoja na bima. Kwa hivyo baba alipotoka tu nje alikuwa na huzuni sana, ambayo ile huzuni ilimfanya mzee ashindwe kuongea chochote. Mimi nikamwambia, nimesikia dokta anasema ya kwamba siwezi pona. Nikamwambia mzee, sitakufa, nitaishi, na hata nikifa Yesu atanifufua.
ili niweze kumtumikia yeye. Sasa kwa ufupi huu ushuhuda wangu ya kwamba na kushuhudia mambo ambayo Mungu ameweza kunitendea tangu nilipokuwa nimezaliwa hapa Mikocheni. Namshukuru Mungu nimesoma mpaka level ya high level, japokuwa nilipata misukosuko mikubwa katika shule ya sekondari ya O level na high level, lakini Mungu ni mwema kwamba mwaka 94 aliniita. Lakini baada hiyo 95 kweli ilitokea the same tarehe ambayo nilizaliwa 24 mwezi wa pili 74. Ilikuwa Jumapili asubuhi na siku zilionekana kwa kipindi hiko. Wakati wa asubuhi uhai wangu nilikufa physical, na kitu ambacho nili experience niliona mwili wangu ukichukuliwa ukitoka katika, nikaona roho yangu kutoka na mwili wa mbinguni. Ule mwili ulikuwa na mwangaza kama mwangaza wa taa za 3D, na ni zaidi ya taa ya 3D ule mwangaza wake. Nikatoka katika mwili, na mama alichukua mwili wangu kutoka chumbani kwangu akaweka chumbani kwake kitandani. Kisha nikaona ule mwili unapaishwa juu. Wakati napaishwa juu katika ule mwili, nilikuwa katika hali ya mashaka sana na hofu, kwa sababu kulikuwa kuna kama wingu juu yangu. Lakini wakati niko juu zaidi, Yesu akanionyesha baba yangu. Ilikuwa Jumapili asubuhi, na washirika wote wa kanisa walienda kutoa habari kwamba Titus amefariki. Sasa nikawa naona mwili wangu uko chini ya kitanda, lakini umebadilika rangi, umekuwa rangi ya silver. Na mama alifunga mlango, na kisha baba alipokuja aliyasema muombe kwa nje. Lakini mama kitu ambacho alichokisema ni hiki, akasema mtoto wangu Yesu alikuamini wewe, na huu ni mwaka wake wa pili wa wokovu, na amerejea kwako kama mtumishi wako. Na kwa sababu walijua nilitupiwa majini, maana walinisomea arubadili, akasema Yesu, mtoto huyu asipofufuka, basi hao waliyemsomea arubadili Mungu wao atakuwa Mungu wangu, lakini akifufuka mtoto huyu, basi wewe Yesu utabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na akasema namweka mbele ya kitanda hiki ambacho nilimpata na baba yake. Mama alianza maombi mazito sana. Nakumbuka ilikuwa Jumapili asubuhi sana. Mama aliniombea kwa zaidi ya masaa 48 na alikataa mwili wangu kupelekwa mochwari hapa kwa Dr. Kairuki. Lakini Mungu ni mwema, katika hayo masaa 48, kuanzia 42 kwenda 48, Yesu alinichukua kwanza, akaniambia kuzimu ni halisia. Nikaonyeshwa katika bahari ya shetani anazama chini, lakini baadaye nikapelekwa mpaka eneo lilikuwa kuna kama mlima, akaniambia hapa ni Goligotha, yani Goligota, mahali ambapo mimi Yesu Kristo niliutoa uhai wangu, mahali ambapo mimi Yesu Kristo nilikufa, na mahali ambapo mimi Yesu Kristo niliingia katika mlango wa kuzimu. Kaniambia hii Goligotha, ambayo ni Goligota, sio eneo la kawaida, ndio lango kuu la kuzimu, ambapo shetani pia alipoangushwa alipitishwa katika ule mlango mkuu, ambapo ndipo kitabu cha Injili ya Luka ile sura yetu ya Petro, sura ya waraka wa Petro ile sura ya pili na ule mstari wa 4 inasema kwamba Mungu hakuwaacha wale malaika walioasi akiwa shetani, majini na mapepo, bali aliwafunga katika vifungo vya kuzimu chini ya ardhi. Na kumbuka hata Yesu alisema katika ishara ambayo ataifanya ni moja tu, ambayo mwana wa Adamu kuingia kuzimu, kuingia katika tumbo la dunia, ambao tumbo la dunia ni kule kuzimu. Kwa hivyo katika ushuhuda ambao Mungu alikuwa ameachilia kwangu, basi nikaweza kuona Yesu anapeleka mpaka Golgotha, Jerusalem, na ni Jerusalem, na hapa niliingia kuzimu ile saa 9 nilipokata roho. Nilikwenda straight na tukashuka naye mpaka kule chini, kulitolewa kama gogo kubwa na malaika, tukashuka mpaka kule chini sana ya ardhi. Mazingira ya kule hakuna moto, lakini kuna joto la mfukuto wa hali ya juu, ambapo kuna karibiana na mifumo ya mafuta, cooking oil. Kwa joto la kule ni kali sana, ni kama vile acid, yani ngozi inatoka, nyama inatoka, lakini haufi. Na ni mahali ambapo pananuka uvundo ambao hata mochwari ile ambayo watu friji zake zilizima masaa 24 au zaidi ya masaa 24 ina afadhali. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya kwamba ni mwema, akaweza kuachia hii neema, nikaiona ile kuzimu jinsi ilivyo. Na kule kuzimu akaniambia huku mahali unaona kule mahali pana bonde alafu pana pako juu.
Pale mahali palikuwa ni mahali pema peponi, lakini baada ya kufa kwangu, basi wote walioniamini niliwafufua, na wale walioniamini wako paradiso sasa mbinguni wananitukuza. Kwa hiyo kwa sasa mtu akifa haingii tena huku mahali pema peponi, anaenda straight paradiso. Na nikaambia nitaaminije? Akaniambia ukirudi duniani soma Ufunuo Yohana sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka ule mstari wetu wa 12, utapata habari, au 13, ya kwamba mtu akifa anaenda paradiso. Na pia soma Injili ya Mathayo ile sura ya 27 kuanzia mstari wa 50 mpaka mistari ya chini ya 55. Baada ya kufa kwangu nilifufua kanisa la kwanza, makaburi yalifunuka, mila takatifu ikainuka, na ikawatokea watu wengi, na nikawa nao kwa siku 40 duniani. Baada ya kufufuka kwangu nikapaa nao mbinguni. Kwa sasa hivi mtu akifa usimwombee kwamba nenda mahali pema peponi. Kule mahali palikuwepo kabla ya kifo changu, lakini baada ya kifo nilitransfer. Hata yule jambazi aliingia tu muda mfupi baada ya mimi kukata roho, naye alifufuliwa pamoja na watakatifu wakina Ibrahim na wale wote waliokufa waliokuwa wakingojea kwenye kanisa la Agano la Kale kuanzia Adam mpaka yule jambazi wa msalabani. Kwa hivyo baada ya kuona vile tena nikaona kule juu mvua yake ni mavumbi pamoja na mchanga. Ndio nikaambia mbona huku anga la huku lina mavumbi na mchanga, na mchanga wake una moto mkali, magonjwa mengi. Akaniambia huku ni kuzimu. Ukirudi duniani soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura yetu ya 28 mstari wa 24 ambayo inasema mvua yako wewe ambaye umeniasi kule kuzimu itakuwa mchanga pamoja na mavumbi ya dunia. Ndio baada ya hapo nikasikia sauti kubwa sana ikilia. Nimefupisha tu ushuhuda. Yesu akashuka kule kuzimu kwenye msalaba akiwa uchi wa nyama, mwili wake umeharibiwa sana, na kisha ule mti wa katikati ukapiga kichwa changu, ukaingia katika mwili wangu, ukatoka katika miguu yangu, nikajisikia na mimi nimepigwa msumari katika miguu na mikono yangu, na kisha tukapaa na yeye juu, tukavuka ile level ya ardhi nene mpaka tukavuka level ya dunia, tukaenda juu kabisa. Ndipo akanionyesha mwili wangu pale nyumbani. Yesu akaniambia, hii leo ni siku ya pili, mwili wako uko pale, mama yako bado amekataa asipelekwe mochwari. Nikasikia mzee akibishana na mama, mama akasema never, mpaka afufuke. Ndipo nilipochukuliwa pale nikapelekwa mpaka katika eneo moja la mbingu ya kwanza, lakini upande wa chini nikaonyeshwa ziwa kubwa, lakini ni moto wake mkali ambapo huwezi sogea karibu. Kaniambia hii ni jehanamu ya moto ambapo nimeiandaa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na nikamuuliza mbona sasa simuoni shetani? Akaniambia ulimkuta wapi? Kule kuzimu. Kwa hiyo kule kuzimu ni maabusu, ni mahali ambapo shetani na malaika zake na wale wote wasioniamini mimi wakifa wanangojea mpaka siku ya hukumu. Lakini ili ziwa la moto litafunguliwa rasmi baada ya siku ya kiama ya wafu na ile hukumu ya mwisho, nitatupa wale wote, nitamtupa shetani majina malaika zake, kwa sababu niliandaa kwa ajili yao. Lakini na wale wote walioamini shetani wataingia katika umoto. Kwa sasa ili ni gereza ambalo liko empty, shetani hajaingia bado. Moto wake ni mkali sana kuona kwa mbali. Lakini baada ya hapo tukaingia mbingu ya pili, tukaingia mpaka mbingu ya tatu, nikauona utukufu wa Mungu ambao hujawahi kutokea. Na aliyekuwa ameketi juu ya kiti cha enzi akaniambia, mimi ndio yule yule, mimi ni Kristo, nilikuja katika umbo la mwana wa Mungu, nikafa msalabani, nikafufuka. Lakini pia nikamtuma Roho wangu, nikaja katika umbo la roho yangu ili kuwaongoza. Lakini sasa siku ya mwisho nitakuja katika utimilifu wangu. Mtamuona Mungu Baba wala Mungu Mwana, mtaniona mimi katika utimilifu wa uungu wa utatu, kwa sababu mimi ndani yangu kuna roho na kuna nafsi. Kwa hiyo Yesu akaniambia kwamba nilikuja duniani kama mwana, kama nafsi ya Mungu, na pia nilikuja kama Mungu roho, kama roho ya Mungu, lakini pia nitakuja kama Mungu katika utimilifu wangu wote, nikiwa na roho, nafsi pamoja na umbo langu la utukufu. Alikuwa ameketi kwenye kiti ambacho huwezi ona sura yake, mwili wake unaona umbo, lakini mwangaza wake hata wajua una afadhali. Lakini aliongea mambo mengi mazito na akaniambia, rudi duniani ukahubiri habari njema na ukawasaidie zaidi vijana wanijue mimi, waokolewe, kwa sababu Ibilisi anafanya kazi usiku na mchana kukiharibu kizazi. Kwa hivyo baada ya kuona yale maono, nguvu ya Mungu ilinishukia kubwa, na Bwana Yesu akaniambia nitakutumia kwa ajili ya kudhihirisha habari zangu za wokovu wa ishara na maajabu, utafufua wafu, utaponya magonjwa sugu kwa uweza wangu, na utahubiri injili ambayo itabadilisha historia za wengi katika maisha yao, na wengi wataushangaa utukufu. Kwa ilikuwa ni tendo la ajabu. Ile siku wakati narejea katika mwili, utukufu ulikuwa mwingi sana, ambayo ilikuwa ni jioni, tunaelekea masaa yale 48, yes, kwenda jioni, jioni yake ya masaa 7 na 8, na nguvu zilishuka kubwa sana. Upande wa mashariki dirisha lilifunguka na Yesu aliingia na utukufu mkubwa sana. Na cha ajabu, alipoingia mle ndani, aliweka mkono juu ya kichwa changu, nikaona mwili wangu ule wa utukufu unaingia ndani ya vidole na kisha ukaingia ndani ya mwili, mwili wangu ukaja ukawishwa. Na jambo la kwanza nilitabiri kwa sauti sijawahi kuitabiri. Nikasema, enyi msiomwamini Yesu na wachawi wote ambao mmetumika kunipiga, msipomwamini huyu Yesu mtakufa wote. Na nikatoa unabii mzito kwa ajili ya kanisa na familia. Na mama alimuona Yesu kwa utukufu wake, pamoja na baba yangu na washirika wote ambao walizingira ile nyumba zaidi ya masaa 7 na 8 katika hapa Mikocheni. Na tangu huo wakati nilikuwa nikitembea na uona uwepo wa Yesu ukitembea nami. Huyu Yesu ambaye mimi namfahamu kulingana na pito kubwa alilopitia la mauti zaidi ya masaa 7 na 8, yuko tofauti na huyo Yesu ambaye yupo katika movie. Yeye ni Mungu wa utukufu kabisa. Alishawahi kuja na ule mwili aliosulubiwa, na pia nishamuona katika mwili ule wa utukufu wa uungu. Kwa hiyo yeye ndio yeye yule, yeye ndiye Bwana yule. Tutamkuta mbinguni kama ndiye Mungu Baba, Mwana na Roho siku ya mwisho. Kwa hivyo nakushuhudia hizi habari ili uweze kuelewa. Lakini pia namshukuru Mungu nimeweza andika kitabu hiki tangu mwaka 2006. 2006 nilianza kuandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Kusudi la Mungu katika Ndoa na Tendo la Ndoa. Kitabu hiki kina elimu nyingi sana ambayo itaweza badilisha historia yako. Nina vitabu vingi nimeviandika, kimojawapo ni kitabu kinachosema ya kwamba tumia akili zako jinsi ipasavyo. Alafu kingine kinasema ya kwamba mtaji wa kwanza mwanadamu ni akili zake. Ukifuatilia YouTube yangu ya zamani ambayo inaitwa Pastor Titus Habib TV, utakutana na masomo ya kutumia akili jinsi ipasavyo, na mtaji wa kwanza mwanadamu ni akili zake. Na pia kitabu kingine ni kitabu cha Nguvu ya Hekima ya Mungu katika Akili Zetu. Na nimeandika vitabu vingi pia vya vita vya kiroho, maombi na maombezi pamoja na ushauri. Lakini hiki ni kitabu changu cha kwanza ambacho nikiandika kuanzia 2006, na niliweza kufanya uzinduzi mdogo mwaka 2021 pale Sinza ya. Lakini mwaka huu natarajia kufanya uzinduzi mkubwa hapa Dar es Salaam, nikiweza kushirikisha baadhi ya viongozi wa kiroho pamoja na wanasiasa pia na watu wa serikali. Kwa hivyo huu ni ushuhuda wangu kwa ufupi kwamba Bwana aliniita tangu mwaka 94, lakini 95 ilitokea mauti na Bwana akanifufua. Kwa hivyo kuishi kwangu mimi ninaishi kwa sababu ya kusudi la Yesu, na ndiye muasisi wa huduma inayoitwa Disciple Maker Global Ministry. Kaniambia nimekuita ili kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mimi sijaliita kanisa lianzishe dini, bali kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wangu, na kisha muwafundishe kuyashika yote, na wao waweze kusimama na kunitumikia. Nakumbuka hata wakati nilipokuwa nimeitwa nikapewa mafunuo baada ya kufufuliwa kwangu, mmoja ya mama ambaye anaitwa Mama Koleta Wabikwa Pasiante yuko kule Marekani, alisema huduma yako Titus ni kupanda milima na mabonde. Wewe ni mtume, wewe ni nabii wa Kristo, wewe ni mwinjilisti, na pia utafundisha mataifa. Utakwenda katika nchi na mataifa kufundisha. Na nashukuru huo unabii tangu mwaka 95 umekuwa ukitimia kwangu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Kumbuka kwenye YouTube yangu utaandika Apostle Titus Dumi, utapata hata ile YouTube yangu ya zamani ya Pastor Titus Habib TV. TikTok yangu utaandika tu Apostle Titus Dumi, utaipata. Na Facebook yangu ambayo ni page na pamoja na page utaandika Titus Paul Dumi na utabarikiwa. Bwana Yesu akubariki sana kwa ushuhuda ambao nimetoa leo. Bwana Yesu akutunze na kukuhifadhi ya kwamba haya maisha ni kwa utukufu wake tu. Ninaishi leo kwa ajili yake. Na sasa nimerudi Dar es Salaam tangu mwaka 2022, na muda wote ule nitakuelekeza huduma yetu ilipo hapa Dar es Salaam. Kwa tangu mwaka 2022 nimerudi Dar es Salaam, siko tena Moshi. Kwa ukinihitaji, namba zangu za simu zipo na ofisi yangu rasmi ipo hapa Mikocheni. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akutunze na akuhifadhi. Shalom.